Kwa kuzingatia Simba yenyewe na viwango vyake katika misimu mitano iliyopita, wanaona kana kwamba Simba msimu huu imeyumba. Lakini hata hivyo, habari njema kwa wekundu wa Msimbazi Simba, hususan mashabiki wake, ni kwamba Simba mpaka sasa bado imekomaa kuwa miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika, na hiyo ni kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ni kwa sababu gani? Yenyewe CAF huangalia performance, ufanisi wa timu mbalimbali barani Afrika kwa misimu mitano. Haiangalii tu msimu mmoja wala miwili. Kwa sababu hiyo, kitendo cha Simba msimu huu kufika tena hatua ya robo fainali kwa viwango vya CAF, robo fainali ni hatua ya juu, ingawa si sawa na kufika nusu fainali, si sawa na fainali, si sawa na kutoa ubingwa. Sasa Simba amefika hatua ya robo fainali msimu huu ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano yenye hadhi kubwa kuliko yote barani Afrika kwa ngazi ya klabu. Lakini msimu uliopita pia tunakumbuka vizuri, Simba walifika hatua ya robo fainali wakatolewa kwa penati na Wydad Casablanca. Msimu wa nyuma yake Simba walifika pia hatua ya robo fainali, ingawa ni kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF, wakatolewa na Orlando Pirates kwa penati. Msimu wa 2020-2021 Simba walifika pia robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, wakatolewa na Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini kwa jumla ya mabao 4-3. Lakini haya yote sasa kwa pamoja ndipo unaona kuanzia 2019 2020 mpaka msimu wa 2023-2024 Simba inakuwa miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika, ambazo msimu ujao wakati tukiingia kwenye orodha ya klabu 10 bora barani Afrika iko namna hii, na ndipo utakapojua ni kwa nini Simba inaweza ikaonekana imeyumba kidogo, ndiyo kwa viwango vyake yenyewe, lakini kwa mujibu wa CAF imo ndani ya klabu 10 bora barani Afrika mpaka sasa. Baada ya vinara wa michuano ya kombe la shirikisho kufahamika, ambazo ni timu za Zamalek ya Misri na RS Berkane ya Morocco, ndizo zimefuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika vinara waliofika fainali wamefahamika ni Al Ahly ya Misri na Esperance de Tunis ya kule nchini Tunisia. Sasa hapa tunapozungumza, orodha ya klabu 10 bora ni kama ifuatavyo. Namba 1 ni Ahly ya Misri. Ahly ya Misri ambayo yenyewe hivi sasa ina pointi 82, naweka kubwa kuliko au iko tu, yani zitazidi au zitabaki zizi. Kwa sababu gani? Imefika fainali. Kwa taratibu za CAF, ikitoa ubingwa itaongeza pointi nyingine 5, kwa hiyo uwezekano upo wa pointi hizi kuongezeka na kuwa 87. Yenyewe inashika nafasi ya kwanza, lakini hizi tunaziweka kwenye mabano, itategemea na matokeo ya mechi yao dhidi ya Esperance de Tunis, mechi zao mbili za nyumbani na ugenini za fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Namba 2 hivi sasa ni Esperance de Tunis ya Tunisia, yenyewe ina pointi 61 ambazo zinaweza kuongezeka au kubaki zizi. Maelezo ni kama Ahly, kwa sababu Esperance wamefuzu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, wakitoa ubingwa wataongeza pointi 5, zitakuwa pointi 66. Ndio. Kwa hiyo hapa utaona hata wakitoa ubingwa bado Al Ahly wataendelea kubaki namba 1 kwa sababu wana pointi 82. Nadhani nimeeleka vizuri. Nambari 3, timu inayoshika nafasi ya tatu ni baada ya Esperance ni Wydad Casablanca ya Morocco. Wydad hivi sasa yenyewe ina pointi 60, hazitaongezeka, zitabaki hizo hizo kwa sababu walishatolewa, hawakufuzu hata hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Namba 4 ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini yenyewe ina pointi 54, hazitaongezeka, zipo kama zilivyo kwa sababu iliishia hatua ya nusu finali. Namba 5 ni Zamalek ya Misri. Zamalek ya Misri yenyewe ina pointi 43, zinaweza kuongezeka kwa sababu ipo fainali ya kombe la shirikisho. Ikitoa ubingwa tutaongeza pointi 5, itakuwa na pointi 48 ambazo hazitaathiri chochote timu za juu kwa sababu Mamelodi ina pointi 54 na nyingine zina pointi nyingi zaidi kuliko hiyo 48 endapo itashinda na kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo hizi zinabaki kwenye mabano. Lakini namba sita ni RS Berkane. RS Berkane ya Morocco yenyewe ina pointi 42 ambazo zinaweza kuongezeka kwa sababu imefuzu fainali kombe la shirikisho, ikitoa ubingwa maana yake hizi 42 nazo tutaongeza 5, itakuwa na pointi 47. Maelezo yake ni kama kwa Zamalek, ni kama nilivyotoa kwa Ahly na Esperance de Tunis. Namba 7, hapa namba 7 ndipo unamkuta mnyama wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wanashika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza wakiwa na pointi 39. Halafu namba 8 ni Petro Atletico ya Angola. Petro Petro wana pointi sawa na Simba pointi 39, lakini wanashika nafasi ya 8 kwa sababu kwa kanuni za CAF na taratibu zake, endapo pointi zikilingana, basi anaangaliwa ni nani pointi zake amezikusanya kwa wingi katika misimu ya karibuni kulinganisha na mwingine. Inaangaliwa sio tu msimu huu, inaangaliwa na msimu uliopita na uliopita mpaka msimu wa 5 kuanzia sasa, ambao ni msimu 2019 2020. Sasa kwa kuangalia hivyo, Simba sawa na pointi 39 sawa na Petro, lakini Simba pointi zao wamezipata kwa karibuni zaidi kulinganisha na Petro. Nafasi ya tisa inashikwa na TP Mazembe ya Kongo. TP Mazembe inashika nafasi ya 9 kwa kuwa na pointi 38. Halafu ya 10 ni CR Belouizdad. CR Belouizdad ya kule nchini Algeria. CR Belouizdad kwa sababu yenyewe hivi sasa ina pointi 37. Kwa hiyo unaweza ukaona katika top 10 Simba bado imo. Faida yake ni nini? Kwa kanuni za CAF, tunapozungumzia klabu 10 bora zinanufaika vipi? Kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza, kwenye taratibu zao, timu zinazofuzu ligi ya mabingwa barani Afrika zinapofuzu tu, basi zote zile zilizofuzu ligi ya mabingwa barani Afrika huwekwa katika orodha katika descending order, tunasema yani mtiririko wa kuanzia wa juu kwenda chini. Halafu zile zilizofuzu ndizo zinazoweka kwenye orodha hiyo. Zile 10 za juu huwa hazishiriki raundi ya awali, inaitwa ile trim down qualification round. Yani kwa lugha nyingine wanasema preliminaries. Kwa lugha rahisi kabisa ni raundi ya mchujo wa kuondoa vibonde, zibaki timu nzito zifuzu kwa raundi ya kwanza. Ndio, kwenye raundi ya kwanza washindi wake ndio wanafuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa nitafafanua vizuri kidogo. Kama unakumbuka vizuri, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, msimu huu 2023-24 katika hatua ya mchujo Simba haikushiriki kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zile zilizofuzu ligi ya mabingwa barani Afrika ukizipanga 10 za juu Simba ilikuwemo, ndio maana haikushiriki raundi ya mchujo wa awali. Badala yake ilianza kushiriki raundi ya kwanza ambayo walicheza dhidi ya Power Dynamos kule Zambia, wakatoka 2-2 kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa. Alafu kwa Chamazi Complex mechi ya marudiano wakatoka 1-1. Simba ikasonga mbele kwa kunufaika na bao la ugenini. Kanuni za CAF, Simba ugenini ilipata mabao mawili katika sare ya 2-2, alafu Chamazi 1-1, kwa hiyo wakasonga mbele wakaingia hatua ya makundi. Lakini Yanga tunakumbuka vizuri, Yanga kwa mfano haikuwamo katika kundi hilo, kwa hiyo ililazimika kucheza raundi ya awali kabisa ya mchujo ambapo ilicheza dhidi ya Asas ya Djibouti. Tunakumbuka Yanga ilishinda katika mechi mojawapo zile mbili, ilishinda mabao 5 katika siku iliyoitwa Max Day. Tunakumbuka vizuri. Halafu ndo ikafuzu raundi ya kwanza iliyocheza dhidi ya El Merreikh ya Sudani. Mechi ya kwanza ilichezwa Kigali ambako El Merreikh ya Sudani ilitumia kama uwanja wa nyumbani, uwanja wa Pele. Yanga ilishinda 2-2, halafu marudiano Chamazi Yanga ikashinda tena 1-0, ikasonga mbele kwa hatua ya makundi baada ya kufuzu kwa raundi ya kwanza waliocheza dhidi ya El Merreikh. Ile waliocheza dhidi ya Asas ni raundi ya mchujo wa awali, preliminaries. Kwa hiyo faida iko hapo. Faida ya pili ni kwamba endapo timu zinakuwa zimefuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, zote zilizofuzu zinapangwa tena orodha yake katika mtiririko wa kushuka. Yani ya juu inakuwa juu, zinapangwa mpaka ya 16, maana zinakuwa zimefuzu timu 16. Sasa zikishafuzu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa mpaka ya 16, zinakatwa 4 za juu. Hizi zinaitwa zipo kwenye poti 1. Poti 1, halafu ya 5 mpaka ya 8 hizi zinaitwa poti 2, poti 2, hizi hapa poti 1, halafu ya 9 mpaka ya 12, ya 9, 10, 11, 12 zinaitwa poti 3, poti 3, I mean sorry, poti 3, halafu zile nyingine 4 za mwisho kuanzia 13 mpaka 16 zinaitwa poti 4, P4. Manake ni nini? Hizi za awali, kumbuka makundi huwa ni A, B, C, D. Zile 4 za kwanza ndo zinaenda kuchukua nafasi moja moja kule juu, bila kujali kwamba ya kwanza inaenda A, ya pili na kwa B, hapana, lakini zinaenda kuchukua nafasi mojawapo katika poti 1. Zikitangulizwa zinasubiri timu nyingine tatu ambazo zinapatikana wapi? Zinachukuliwa moja moja tena kati ya 4 zilizopo katika poti 2 moja moja, halafu 4 kutoka poti 3, 4 kutoka poti 4, na zote zinasambazwa katika makundi A, B, C, D. Manake ni nini? Ukiwa timu yako ni miongoni mwa zile za juu kwa viwango, uwezekano wa kukutana na timu vigongo zaidi unapungua, kwa sababu wewe mwenyewe ni kigongo. Kwa hiyo unaletewa timu zenye unafuu kulinganisha na nyingine. Hivyo Zile timu za juu, kwa mfano hapa tunazungumzia Ahly, tunazungumzia Esperance de Tunis, kwenye makundi msimu ujao 2024-25 hazitakutana kwa sababu kila moja itakuwa na kundi lake, zenyewe ndo zinatangulizwa, halafu zinaletewa timu za kucheza nazo kwenye makaratasi, izifunge ili iongoze kundi, kwa sababu yenyewe ndio kali zaidi wakati wa upangaji wa makundi. Kadri unavyokuwa kwenye poti ya chini, kwa mfano poti 4, unaenda kukutana na vigongo zaidi, lakini wewe ukiwa juu inakupunguzia uwezekano wa kukutana na vigongo vitupu katika kundi lako. Hiyo maana yake na kuongezea nasibu, probability ya wewe kufuzu kwa hatua robo finali na hatua zinazofuata. Nadhani imeeleweka vizuri. Hata hivyo, kwenye uhalisia wakati wa kucheza, timu kutoka katika poti 1 haimaanishi kwamba ni lazima zenyewe ndo ziongoze zifuzu kwa hatua inayofuata. Inategemea timu zimejipangaje katika kucheza, isipokuwa tu kwenye upangaji wa seeding wa zile taratibu za nani awe poti 1 nani poti 2, ndipo ambapo zinaangaliwa kwa kuangalia orodha katika zote zilizofuzu hatua ya makundi, ni nani yuko juu, halafu anaifuatia anaifuatia anafuatia, ili kujua anakuwa poti 1, poti 2, poti 3 au poti 4. Nadhani imeeleweka vizuri. Nasema upangaji huo sio lazima uwe vivyo hivyo katika matokeo, kwa sababu mifano ipo. Mfano, msimu huu katika kundi B la ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba walikuwa na Wydad Casablanca iliyokuwa poti 1 ambayo ilitarajiwa ndio iongoze kwenye kundi B. Simba ilikuwa poti 2, kwa hiyo ilitarajiwa ishike nafasi ya pili. ASEC Mimosas ilikuwa poti 3, ilitarajiwa ishike nafasi ya tatu. Jwaneng Galaxy ilitarajiwa iwe mkiani kwa sababu ilikuwa poti 4. Lakini kwenye uhalisia, kwenye kucheza, ASEC ndio waliokuja kuwa namba 1, wakaongoza kundi. Simba ikawa ya pili kama ilivyotarajiwa, lakini Wydad ikawa ya tatu, Jwaneng Galaxy ikawa mkiani. Kundi la Yanga kwa mfano, kundi la Yanga kundi D, kundi Dar es Salaam kundi D, Ahly ndo walikuwa watarajiwe kuwa namba 1. Namba 2 walitarajiwa kuwa CR Belouizdad ambao walikuwa ni poti 2, Yanga walikuwa poti 3, Medeama walikuwa poti 4. Matokeo yakawaje? Al Ahly kweli wakamaliza kileleni ambao ndivyo matarajio kwenye makaratasi, lakini namba 2 hakuwa CR Belouizdad, badala yake ilikuwa Yanga ya Tanzania. Halafu CR Belouizdad wakawa watatu, Medeama wakawa mkiani. Kwa ufupi, Medeama na CR Belouizdad zilishindwa kufuzu kwa hatua inayofuata, badala yake ikienda Yanga wakati ilitarajiwa waende Al Ahly na CR Belouizdad. Kwa hiyo hapa nimejaribu kufafanua kwamba sio kila aliyekuwa katika poti 1, poti 2, poti 3, poti 4 basi na matokeo yao kwenye kundi yataisha hivyo hivyo, inategemea na ufanisi. Sasa nasema hayo kwa sababu gani? Kuna uwezekano mkubwa kwa mpangilio huu Simba msimu ujao wakawa miongoni mwa timu za poti 1. Ndio, licha ya kwamba inaonekana ina yumba yumba. Hapa nitafafanua tena. Katika zile timu zikiorodheshwa, haimaanishi timu yoyote ikiwa ndio iko juu kwenye viwango vya ubora wa CAF ni lazima ishiriki ligi ya mabingwa. Kwa maana kwamba lazima kwanza ipate tiketi kwenye nchi yake, kwenye ligi kuu yake, imalize ikiwa kileleni kama bingwa, au katika ligi kuu 12 bora imalize miongoni mwa timu mbili za juu, yani iweze hata kumaliza nafasi ya pili. Kwa sababu gani? CAF inazo ni mashirikisho wanachama yako 56. Kwa hiyo ina maana kila shirikisho lina bingwa wake. Utapata timu ngapi? Utapata timu 56. Nadhani hapa naweza nikafuta kwa sababu inaeleweka vizuri. Timu 56. Halafu baada ya timu 56 ambazo zote zinaenda kushiriki, zinafuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, bado kuna timu za pili za pili katika ligi kuu bora 12. Kwa sababu katika viwango vya ubora vya CAF ligi 12 bora huwa zinatoa timu mbili mbili kwenye ligi ya mabingwa, timu mbili mbili kombe la shirikisho. Kwa mfano Tanzania ni ligi bora namba 6 kwa ubora hivi sasa kwa mujibu wa CAF. Kwa hiyo inatoa timu mbili. Timu inayoshika nafasi ya kwanza inashiriki ligi ya mabingwa, timu ya pili inashiriki ligi ya mabingwa. Sasa ili timu ishiriki ligi ya mabingwa lazima ikidhi vigezo kwenye nchi yake, iwe bingwa au iwe ya pili, endapo tu itakuwa katika zile mashirikisho wanachama 12. Nadhani imeeleweka vizuri. Sasa endapo timu haijafuzu kwa ligi ya mabingwa halafu iko juu, haisaidii kitu, kwa sababu katika ile orodha yetu sasa ya kutengeneza timu 10 zitakazoanzia hatua ya raundi ya kwanza hazitashiriki mchujo, yenyewe haitakuwepo. Na hata kwa zile zitakazofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika automatically haitakuwepo, kwa sababu yenyewe haishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini kinachotokea? Kinachotokea, timu zinazokuwa nafasi ya chini ndio zinapanda juu kwenda kuchukua nafasi yake. Nadhani imeeleweka vizuri sasa. Katika upangaji ule wa descending order, kuanzia juu kubwa halafu kwenda mtiririko kwenda chini, inapofikiwa namba ya timu ambayo yenyewe haijakidhi vigezo, maanake ile ya chini yake ndio inapanda juu. Sasa tukiangalia orodha hii Ya kwanza Ahli. Ahli uwezekano wa kukosa kushiriki ligi ya mabingwa mdogo mno. Hawa ni regular participants. Kwanza ni mabingwa watetezi hapa tunapozungumza, lakini wamefika fainali. Endapo watatoa ubingwa, maana yake tayari watapata tiketi hata kama katika taifa lao hawatatoa ubingwa wala kuwa ya pili kule nchini Misri, ingawa Misri ni ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo inatoa timu mbili. Sasa Al Ahly uwezekano wa kutomaliza miongoni mwa top 2 ni mdogo, lakini hata wasipomaliza, endapo wametoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika, wana qualify moja kwa moja kwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Al Ahly hao wataendelea kuwepo. Esperance de Tunis uwezekano ni mdogo kule Tunisia, hata mwenendo wao katika ligi inaonyesha Esperance hawezi kukosa nafasi mbili za juu. Nafasi ya tatu Wydad. Hii Wydad hapa sasa ndo tatizo. Hii haitakuwapo katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Kwa sababu gani? Timu hii ya Wydad msimu huu mambo yake ni hovyo, haiko vizuri. Kwa sababu gani? Hapa tunapozungumza ligi kuu ya Morocco inayoongoza ni FAR Rabat ambayo inafundishwa na Mwalimu Nasreddine Nabi. FAR Rabat. Hii FAR Rabat hivi sasa tunapozungumza ina pointi 64. Mechi kukamilika bado tatu, kwa sababu ligi ya Morocco mechi huchezwa 30. Yenyewe ishacheza mechi 27, ina pointi 64. Ya pili ni Raja. Raja imefufuka msimu huu, hivi sasa ina pointi 60, imebakiza mechi 4 kwa sababu imecheza mechi 26. Manake Raja inao uwezo wa kuisimamisha FAR Rabat ya Mwalimu Nasreddine Nabi. Endapo itayumba, Raja inaweza ikawa bingwa. Kwa hiyo Raja inayo nafasi. Ya tatu ni RS Berkane. RS Berkane hivi sasa ina pointi 43, imecheza mechi 25, bado mechi 5. Tufanye hizo mechi 5 ishinde zote. Ikishinda zote itakuwa na pointi ngapi? 15. 15 jumlisha 43, 15 jumlisha 43 itakuwa pointi 58. Pointi 58 hazifikii za Raja, hazifikii za FAR Rabat. Ya nne ndo Wydad. Wydad hivi sasa ina pointi 41. Imecheza mechi zilizocheza ni mechi 27, ina mechi 3 mkononi. Ikishinda zote tatu itakuwa na pointi 9. 9 jumlisha 41 itakuwa pointi ngapi? 50. Hizi pointi 50 hazifikii 60 za Raja, hazifikii 64 za FAR Rabat. Kwa hiyo bingwa Morocco anatarajiwa kutoka katika timu mbili tu, FAR Rabat ama Raja. FAR Rabat uwezo wake kutimiza pointi mechi tatu zilizosalia akishinda zote pointi 9 jumlisha 64 itakuwa pointi 73. Halafu Raja yenye pointi 60 imebakiza mechi 4, ikishinda zote itakuwa na pointi 72. Kwa hiyo Raja ama FAR Rabat ndo zina uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, ila bingwa wake hajulikani, ila zote zinashiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Wydad kwenye ile orodha yetu sasa, Wydad hapa tunaiondoa, haimo tayari, hata kama ligi haijaisha kule Morocco haimo. Lakini kuna Mamelodi. Hii Mamelodi uhakika haina tatizo kule Afrika Kusini. Zamalek kuna shaka kidogo. Zamalek msimu uliopita kwa mfano, bingwa alikuwa Al Ahly, ya pili ilikuwa Pyramids. Pyramids imekomaa hivi karibuni, inapambana inamaliza top 2. Hivi sasa tunapozungumza ndio inayoongoza ligi kuu ya Misri. Zamalek ni ya 11. Halafu Zamalek ni ya 12 hivi sasa katika ligi kuu ya Misri ambayo ina timu 18. Zamalek inashika nafasi ya 12. Al Ahly inashika nafasi ya 11. Lakini wana viporo vingi. Kwa mfano, Pyramids inaongoza, imecheza mechi 16. Al Ahly hapa ilipo imecheza mechi 11, ina viporo vitano na ina pointi 21. Ikishinda mechi tano zote, pointi 15 jumlisha 21 zinakuwa pointi ngapi? 36. Inaipita Pyramids ya kina Mayele inayoongoza na pointi 35. Lakini pia Zamalek wana pointi 21, lakini wana viporo pia ambavyo wakishinda wanapanda kule juu. Isipokuwa kama matokeo yatakuwa kama msimu uliopita, manake Zamalek watakosa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, badala yake itakuwa Al Ahly ambayo huwa haikosi na Pyramids iliyokomaa sana hivi karibuni. Lakini ni mapema kusema Zamalek watashiriki kwa sababu ligi bado sana kule Misri. Ligi huchezwa mechi 24 24. Timu zilizocheza mechi nyingi zimecheza mechi 20. Pyramids inayoongoza imecheza mechi 16. Al Ahly inayoshika nafasi ya 11 ina pointi 21, imecheza mechi 11. Bado mechi kibao kukamilisha mechi 34. Hiyo Zamalek yenyewe pia inashika nafasi ya 12, bado ina mechi nyingi. Kwa hiyo hapa hakuna uhakika sana. Tunakuja RS Berkane. RS Berkane imeshatoka kufafanua, haimo, haitakuwemo. Ila ikitokea kwa mfano hapa sasa, msisitizo, hii ni conditional statement. Kama ikitokea Zamalek itamaliza kama msimu uliopita, kwa maana kwamba haimo katika top 2, maana Pyramids ya kina Mayele imekomaa kweli kweli katika misimu ya hivi karibuni kumaliza top 2. Al Ahly huwa wakosi. Ikitokea Zamalek wakakosekana kama ilivyo kwa RS Berkane na Wydad, maana yake katika zile top 4 timu za juu Itakuwa ni Mamelodi ambayo itakuwa nafasi ya tatu, halafu hapa itakuja Simba, Simba itakuja hapa, Simba ya Tanzania. Kwa hiyo endapo hilo litatokea kwamba Zamalek washindwe kufuzu kwa ligi ya mabingwa, Simba itakuwa katika poti 1. Ila hizo ni kubahatisha sana, lakini uhakika zaidi ni kwamba Simba tayari wamo ndani ya, kwa sababu imo ndani ya zile poti 2, kwa sababu Mamelodi, Zamalek wakiendelea kuwepo maana yake ndio watakuwepo, wataungana na Al Ahly na Esperance na Mamelodi kuwa katika poti 1. Simba ndio inayofuatia ikiwa nafasi ya 5 katika upangaji makundi. Lakini pia kuna sharti lingine, Simba yenyewe pia ifuzu basi kwa ligi ya mabingwa barani Afrika kuhakikisha inaiporomosha Yanga kule kileleni ili yenyewe bingwa, au iporomoshe Azam katika nafasi ya pili ili imalize nafasi ya pili. Vinginevyo kama ikipoteza tiketi yake ya kufuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, maana yake hata katika upangaji kote wa CAF kwenye zile timu 10 ambazo hazitashiriki preliminaries haitakuwepo. Zile timu 16 zitakazofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika yenyewe pia haitakuwepo kwa sababu haitashiriki endapo itashindwa kumporomosha Azam, itashindwa kuiporomosha Yanga. Lakini kama ikifanikiwa kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, Simba mambo yake vizuri katika upangaji wa ratiba za CAF, kutokana na ukweli kwamba hivi sasa ni ya 7 kwa ubora barani Afrika na baadhi ya timu zilizo juu yake mbili hazimo kabisa katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambazo ni RS Berkane na Wydad, lakini pia Zamalek ni tia maji tia maji. Endapo Zamalek ikashindwa kufuzu kama nilivyozungumza awali, na endapo Simba itafuzu kwa hatua ya makundi, itaangukia poti 1 na hivyo kujiwekea uwezekano wa kupangiwa timu nafuu zaidi kulinganisha na ambavyo inapangwa sasa. Na hiyo itakuwa historia pia kwa Simba yenyewe na timu za Tanzania. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nadhani umeelewa vizuri kwamba Simba kimataifa bado ipo miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika, na kinachoibeba zaidi ni performance yake, ufanisi wake katika misimu mitano kuanzia 2019 2020 mpaka msimu huu, na hivyo msimu ujao 2024-2025 endapo itapambana vyema kumalizia ligi vyema na ikafuzu kuwa miongoni mwa timu zitakazoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, basi mambo yake yatakuwa mizuri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.